Pale Ol Kalou kila siku ilikuwa inamwagwa 10 million na watu wa opposition, na yule anakuambia, na ndio Methu akawachezea akili kidogo, akajifanya anachangiza pesa ya kusaidia yule ni maskini. Lakini nataka mjiulize, wale watu walikuwa wanakalizwa chini na makofia, unaambia ni itungati, nani atatunga pale na njaa? Ulikuwa unaona kofia za green kila mahali na t-shirt. Hizo zilikuwa zinaprintiwa na nani? Wale bwana, kila supermarket yenye inasimamiwa na mtu wa mlima za mlima walikuwa wanatoa unga na pesa. Pale Meru hata seneta yule anaombea kiti anaitwa Mugambi alitoa 10 milioni na gari. Yeye naye ni mtu wa mdomo, akaongea tukajua. Na nikaambia wale wanasimamia kwa serikali. Namba 2, kuna ma PS na parastato wako kwa serikali ya Ruto na ma CS. Na naongeanga kitu niko na intelligence na kitu najua ukweli. Nikiulizwa naweza wekelea kwa meza. Wanapelekeanga Gachagua pesa ndio asiongee ubaya wao na asiwatusi. Mtajua ni akina nani Gachagua ongeleangi. Ukiona mtu Gachagua anatusi kama vile anatusi Itumbi, kama vile anatusi akina Moses Kuria, kama vile anatusi akina Ichung'wah, kama vile anatusi Kanja, au hawampei kitu. Wale Gachagua anaongeleanga. Kwa ofisi, nimeingia kwa ofisi, masaa ndio mbaya, lakini ofisi ni tofauti eh. Hii ni ofisi ingine. Mazoea ni walizoea kwa ofisi ta. Sasa ile shinda iko na ile kitu nimefurahia ni vile nimeona Gachagua si mtu wa kutoseka. Sasa ulikuwa unalia askari wametumwa wengi, sasa wewe ndio umeshinda, mbona hujasimama tena? Wewe unakuanga na complain after complain kama tu ni vile nakwambia wewe ni sio nomo. Sasa nyinyi ndio mmeshinda na sisi tumekubali mumeshinda na tukafurahia kwa kushinda, kwa sababu kwa mashindano mpaka kuwa na yule atashinda na yule atashindwa, na sisi kidemokrasia tunajua hiyo ni kawaida. Lakini wewe hakuna siku hata moja utakuwa na complain, kwa sababu kazi yako unajua watu wenu ni kuwaweka kwa hiyo nitu, kwa hiyo ujinga. Na nilisikia ukijikompea na rais ati utashindana na Ruto. Ruto haombei kiti ya village kama hiyo MP. Ati kwani Gachagua saa ingine naona kama kichwa yake si mzuri. Hauoni viti hizo zote? Kuna wale ma MP viti zile zimerudiwa ni ngapi? By elections tumekuwa na by election karibu 4 na zote zimeshinda na UDA na ODM. Na walisherehekea na wakamaliza wakaenda kazi. Sasa kamoja kuku kutaya mayai moja umeiba mwaka moja nini? Sasa tumesha kuelewa na tumesha jua siri yako saa hii. Saa hii tuko na siri yako. Lakini pamoja na Gachagua kutokuwa hana shukrani, saa hii sasa IEBC inafanya kazi. Saa hii chairman wa IEBC usituambie ni mwizi huyu alinunua nyumba yake. Alinunua nyumba kwa sababu anaweza simamia uchaguzi na candidate wa DCP ashinde na yule wa serikali ashindwe na sisi tukubali. Sasa kutoka hapo umeelewa. Namba 2, yule yule Kanja ulikuwa unadharau anaweza simamia security na mtu wa DCP ashinde na apewe certificate na aende bunge. Kwa hivyo mpaka hapo tumeelewana. Gachagua ni mtu very useless. Sasa ile kitu nataka kuambia Gachagua, kwa sababu mimi naona sasa vile tunaelekea, si tukikuja na mikakati sasa ya siasa, wacha kucomplain ukiona askari watakuwa hata sisi wanatusimamia tupate haki kama vile wewe umepata haki. Na nataka kuambia Mheshimiwa Rais na Deputy President, muko na kibarua kingumu sana. Nimehisi nikisema, nimehisi nikiambia President William Ruto, watu wako wanalala njaa, watu wako ndio wako na njaa. Wale watu walikuwa wanachangia opposition iwe na pesa ya kusaidia Ol Kalou ni watu wa Wamunyoro, na ndio ukiangalia kwa hii finance bill hii imefungwa, pending bill zote ni za watu wako. Hakuna mtu wako ako na kitu ya kula.
Hakuna mtu wa Kindiki anaweza jipea chakula. Watu wa Gachagua wote ni matajiri. Hii pesa imelipwa, hii finance bill yenye imefunga, wote walilipwa bill zao. Wale walikuwa na macontract wamelipwa, watu wetu ndio wako na shida. Kwa hivyo naomba rais, tunashikanisha Kenya sawa, tunashikanisha Kenya sawa, na hata mimi nafurahia na napenda hiyo, lakini naye mpaka hata sisi utuangalie watu wako, watu wako tusiwaombaomba. Pale Ol Kalou nataka kuambia Wakenya na wale watu wanasupport serikali. Pale Ol Kalou kila siku ilikuwa inamwagwa 10 million na watu wa opposition. Na yule anakuambia, na ndio Methu akawachezea akili kidogo, akajifanya anachangiza pesa ya kusaidia yule ni maskini. Lakini nataka mjiulize, wale watu walikuwa wanakalizwa chini na makofia, unaambia ni itungati, nani atatunga pale na njaa? Ulikuwa unaona kofia za green kila mahali na t-shirt. Hizo zilikuwa zinaprintiwa na nani? Wale bwana, kila supermarket yenye inasimamiwa na mtu wa mlima za mlima walikuwa wanatoa unga na pesa. Pale Meru hata senator yule anaombea kiti anaitwa Mugambi alitoa 10 milioni na gari. Yeye naye ni mtu wa mdomo, akaongea tukajua. Na nikaambia wale wanasimamia kwa serikali. Namba 2, kuna ma PS na parastato wako kwa serikali ya Ruto na ma CS. Na naongeanga kitu niko na intelligence na kitu najua ukweli. Nikiulizwa naweza wekelea kwa meza. Wanapelekeanga Gachagua pesa ndio asiongee ubaya wao na asiwatusi. Mtajua ni akina nani Gachagua ongeleangi. Ukiona mtu Gachagua anatusi kama vile anatusi Itumbi, kama vile anatusi akina Moses Kuria, kama vile anatusi akina Ichung'wah, kama vile anatusi Kanja, au hawampei kitu. Wale Gachagua anaongeleanga ni wale hawampei kitu, wale wanampea hawezi ongelea. Na anajisifu, anasema atafunza Ruto kazi siasa kwa sababu watu wale wanafanya kazi kwa Ruto ndio wanampea pesa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais na Deputy President, angalieni nyumba yenu. Angalieni nyumba yenu. Hii ni mara yangu ya 5 kuwaambia muangalie nyumba yenu. Si ati mlima inapenda Gachagua, Ni watu wenu wenyewe wanawapiga wakiwa ndani ya nyumba, mnatengenezwa. Na najua president wewe ni mwerevu, wewe ni baba yetu, wewe ni baba, wewe ni baba na wewe ni baba. Lakini hiyo nimesema, angalia hiyo kitu kwa serikali yako aswa sana. Nataka kuuzia, enda kwa affordable saa hii watu wanalia. Msipoangalia, mimi naongeanga ukweli. Watu wa Ruto wanaumia, watu wa Kindiki wanaumia, watu wa Gachagua wanawekwa vizuri. Tuendeleeni tu, asanteni.